Tulikuwa na kikao maalumu ambacho ajenda yake tulikuwa tuifahamu, na kanuni inaeleza wazi kwamba kikao maalumu ajenda tuikuta mezani. Kwa barua tulipewa jana kwamba kikao kitaanza saa 2 asubuhi, na mimi nimewahi mapema nikahudhuria, nikaenda kwenye ofisi ya mkurugenzi, tukafanya maandalizi yote ya kikao. Baada ya kuingia ukumbini, tumekuta wajumbe wapo 15. Na kwa mujibu wa kanuni ya 9 kifungu kidogo cha pili inaeleza kwamba mkutano maalumu ni lazima utaanza kwa kufunguliwa endapo akidi ya wajumbe itakuwa 2 ya 3 ya wajumbe wa halmashauri. Na kilichofanyika pale, mkurugenzi amesoma ile kanuni, tukamwomba CC afanye kuhesabu, tukagundua wapo wajumbe 15 na kukawa kuna tofauti ya wajumbe wawili. Na kwa sababu hiyo nimelazimika mimi kama meya manispaa ya Iringa kuahirisha kikao hicho, na mkurugenzi sasa aandike barua kwa waziri mwenye dhamana ili yeye ndo atoe mwongozo baada ya siku 7 kwa mujibu wa sheria za kudumu za halmashauri. Ni kweli kabisa jana watu wote walipewa barua, lakini tunavyohudhuria kwenye kikao huwa sio jukumu la mkurugenzi au jukumu la meya kuhakikisha watu wote wamekuja au hawajaja. Kwa kimsingi tumeingia ukumbini tukakuta kuna wajumbe wengine hawapo na ndo wamefanya akidi isifanyike. Ina maana wangefika hata wajumbe wawili, kikao kingefanyika vizuri. Hapana, kwa mujibu wa barua ambazo tumezipata jana, barua haikueleza ajenda ni nini na ndio sheria. Kwa hiyo kimsingi hata mimi nimeingia kikao sijui ajenda ni nini. Kwa kimsingi ajenda ilikuwa ni maana akidi ingetimia, mkurugenzi alipaswa sasa asome ajenda ya kikao ili tuweze kufanya maamuzi ambayo kimsingi yalikuwepo kwa mujibu wa sheria. Kikao kijacho kwa mujibu wa sheria zetu, waziri mwenye dhamana ndo atatoa mwongozo.